إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وأستاذنا ورسولنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. معاشر الإخوة، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فإن التقوى هي وصية الله للأولين والآخرين، كما قال عز وجل في كتابه العزيز: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. أما بعد، watukufu wa Islam, awali ya yote nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumwogopa Allah tabaraka wa taala, kwani usia huu ninaowapa ndio usia ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa wale ambao walipita kabla yetu katika ulimwengu huu. Aliposema Allah katika kitabu chake kitukufu, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia wale ambao tuliwapa vitabu kabla yenu na nyinyi pia juu ya suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Hivyo basi mimi na wewe inatupasa kujipamba na mambo ambayo yatatukaribisha, yatatukurubisha katika mambo mazima ya kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Maudhuu khutbatuna al-yawm, ama maudhui nikiingia moja kwa moja katika maudhui ya khutba yetu ya leo, tutazungumzia juu ya suala zima ambalo linasemwa sana, ambalo katika khutba nyingi linaongelewa, nami nimeona bora nichague mada hii ili tu inaweza ikawa ni mwongozo kwetu sisi, sio suala jingine isipokuwa ni suala zima la tauba. Suala zima la tauba, tutubie kwa Allah tabaraka wa taala. Watu wengi hatufahamu nini maana ya tauba, ni ipi tauba na ni mambo gani ambayo utayafanya ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kukukubalia tauba yako. Tuingie katika kuijua maana ya tauba kwa uchache. Maana ya tauba, Hiya an tatruka dhambi allati fa'alt, ni namna ya kuiacha dhambi ambayo wewe ulikuwa ni mwenye kuifanya. Jinsi gani unaweza kuiacha dhambi ambayo wewe ulikuwa mwenye kuifanya? Kuiacha si hivi tu kuiacha, bali binadami, kwa kujuta kwa nini uliifanya, kwa kujuta kwa nini wewe ni mwenye kuifanya dhambi hiyo. Si kwa kujuta peke yake, wabil ahdi annaka lan taf'al tilka ash-shakhs abadan, na kuahidi ya kwamba hutoweza kufanya kitu hicho maisha yako yote. Wabil istighfar, na kuiendeleza na kumuomba msamaha Allah tabaraka wa taala, baada ya kujuta kwamba wewe kwa nini unafanya dhambi hiyo, na baada ya kuweka ahadi ya kwamba hutoweza kuifanya dhambi hiyo katika maisha, lakini ujipambe na istighfar, kumuomba Allah msamaha aweze kukusamehe dhambi hiyo. Lakini yote hayo kwa sababu moja tu, likhawfi ghadabillahi tabaraka wa taala, kwa sababu ya kuhofia ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala na si vinginevyo. Vyote hivyo utakavyosema kwamba najuta kufanya dhambi hii, lakini pia naahidi kutoifanya dhambi hii, lakini pia ukajiweka na istighfar, kuzidi kuomba msamaha Allah tabaraka wa taala, hivi vyote visiwe kwa lengo lingine isipokuwa kuogopa zile hasira za Allah subhanahu wa ta'ala na zile adhabu ambazo Allah ametuonesha katika Qur'an na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukifanya hivi, hii ndiyo maana ya tauba na ndiyo maana ya kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe tayari tushafikia umri ambao kwamba tunaandikiwa madhambi, tunaandikiwa kila baya tunaolifanya na mema tunayoyafanya. Na ndio maana nimeona ni bora niwakumbushe jambo hili ndugu zangu. Tuwakumbuke wale watu watatu ambao walifanya dhambi kubwa sana ya kukimbia katika vita, lakini walichokuwa wanategemea ni nini? Walichokuwa wanaona hakuna kokote pa kukimbilia isipokuwa ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema katika suratu Tauba, pale watu watatu walipokuwa wanaogopa, hawajui waende wapi, wadhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alayhim liyatubu inna Allaha huwa at-tawwabur rahim. Walidhani ya kwamba alla malja'a min Allah, hakuna kuescape, hakuna kuescape, hakuna kukimbia, hakuna kukimbia kwa Allah, hakuna kutoroka kwa Allah. Alla malja'a min Allah, hakuna kuescape kwa Allah subhanahu wa ta'ala, illa ilaihi, isipokuwa ni kujirejesha kwake. Walijua ya kwamba sisi hatuwezi kuondoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa sisi ni kurudi kwake. Dhambi ambayo waliifanya ni kubwa sana. Kukimbia vita ni moja ya madhambi yaliyokuwa makubwa katika Uislamu, lakini kwa namna ya kutaka tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kujua kwamba hakuna kimbilio isipokuwa ni kurudi kwake, ndipo aliweza kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema katika suratu Nisa, innama at-taubatu ala Allahi lilladhina ya'maluna as-su'a bijahala, hakika ya tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa wale watu ambao wanafanya matendo machafu lakini ni kwa ujinga. Ni kwa ujinga. Matamanio ya nafsi yamekuzidi kiasi cha kwamba unafanya vile vitu, ujinga umekuingia, huofii adhabu za Allah tabaraka wa taala. Inna Innama at-taubatu ala Allahi lilladhina ya'maluna as-su'a bijahala. Tauba kwa Allah ni ile ambayo kwamba kwa watu wanaofanya mambo maovu lakini kwa ujinga. Je, vipi sisi watu ambao tayari tumeshaipata haki? Watu wanakuja wanasimama wanatuelekeza mambo ya haki. Allah anasema katika suratu Al Imran, kaifa yahdi Allahu qauman kafaru ba'da imanihim, vipi Allah anawaongoza watu ambao wamekufuru baada ya imani zao kuingia, baada ya viapo vyao kwamba watamtegemea Allah na hawatamuasi Allah. Watu hao ni sisi. Washahidu anna ar-rasula haqq, na wakashuhudia kwamba Muhammad al-Mustafa ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ubainisho umekuja, haki tunaijua, then tunafanya uovu. Vipi Allah anauliza mwenyewe katika Qur'ani yake, na Allah ana sifa ya kwamba yeye anauliza na anajibu yeye mwenyewe. Kaifa yahdi Allahu qauman kafaru, vipi Allah atawaongoza watu ambao wamekufuru baada imanihim, baada ya wao kutoa viapo vikubwa, baada ya wao kuamini. Washahidu anna ar-rasula haqq, na pale ambapo wameshuhudia kwamba mtume wa Allah ni mtume wa haki. Wajaahumul bayinat, tayari hapo washaijiliwa pamoja na ubainisho. Ubainisho tayari wanaujua, mambo tayari yapo wazi, haki hapa, batil ni hii hapa. Then unaifata batil, inakuwaje? Allah anajiuliza, anauliza hapa, tuangalie jibu lake. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, Allah hamuongozi hata siku moja. Tayari unaijua haki, ukaikengeuka ukapita upande wako unaojua wewe, Allah hawezi kukuongoza. Innama taubatu ala Allah, tauba kwa Mwenyezi Mungu zenye kukubaliwa ni zile ambazo watu wanafanya maovu lakini kwa ujinga. Leo hii wangapi tunafanya maovu na huku tunajua haki, tunajua adhabu za Allah, bado tunazifanya zile, tunafanya zile batil. Tunajua ghadhabu za Allah kuhusiana na dhambi hii, lakini tunaifanya kana kwamba hatujui. Tunajitia ujinga. Tukijitia ujinga, Allah anatuambia hawezi kutuongoza. Usipoongozwa na Allah, nani atakayeweza kukuongoza? Akikukasirikia Allah, nani atakayeweza wewe kukupenda? Allah anatoa malipo yake kuwaambia watu hawa ambao wanajua haki na hawaifati haki, ulaika jazaohum. Ukisoma Qur'an, Allah ni mwenye kutubembeleza na kutuita, enyi watu wangu, enyi watu wangu, rudini. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlo amin, enyi mlo amin, ndiyo sisi jamani, enyi mlo amin, rudini kwa Allah, rudini kwa Allah. Huyu ni Mwenyezi Mungu anatuita, lakini Mwenyezi Mungu anatuita, sisi tunakataa kwa kusema hatuji. Sasa kama tumefikia kibri hiki, wakati Mwenyezi Mungu ndo anajisifu yeye, wala hul kibriya, peke yake ndiyo mwenye kibri hiki, peke yake ndiyo mwenye vazi hili la kibri, mwenye kujivesha vazi hili la kibri motoni, mwenye kujivesha vazi hili la kibri hatoingia peponi hata kama anafanya mambo mazuri kiasi gani. Mwenye chembe ndogo tu ya kibri, Allah anasema usafi wake hautokuwa ni ile tauba ambayo tulikuwa tunaifanya huku. Usafi wake kwanza atasafishwa kwa moto mpaka chembe ile ya kibri iondoke. Nani ambaye anaweza kustahimili adhabu ya moto? Hakuna kati yetu. Turudini kwa Allah tabaraka wa taala.
Hakuna hata mmoja anayeweza kustahamili adhabu ambazo Allah ametuahidi huko kwa watu ambao tutafanya maovu. Allah anajisifu, inna Allaha shadidul iqab. Allah anajisifu, mimi ni fundi wa kutoa adhabu. Yeye anajisifu, lakini wewe unasema bwana, mimi mwenyewe nitaunda adhabu zangu. Hii unamaanisha nini? Allah anajisifu, mimi ni fundi wa kuzitoa adhabu. Wewe na wewe unakataa, unasema na mimi mwenyewe nitaunda mwenyewe adhabu ambazo zitanifanya mimi, zitanifavor mimi. Unaunda picha kwamba nikiingia motoni itakuwa kawaida, itakuwa kawaida. Haitokuwa kawaida. Tuache ubishi wanadamu, tuacheni ubishi, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuna kimbilio isipokuwa kimbilio ni kwa Mwenyezi Mungu. Turudini kwa Allah tabaraka wa taala. Acha niende moja kwa moja katika sharti ambazo ni za kutubu. Sharti maana yake ni kwamba jambo hilo halitoweza kukamilika isipokuwa mpaka hilo lifanyike. Mfano mzuri natoa sharti la wewe kuoa, lazima utoe mahari ili yule mke awe halali yako. Sharti ni mahari. Sasa sharti ili jambo lile likamilike kama ni mahari, sharti hili ni kwamba endapo tauba yako unataka iwe sawa sawa, basi wewe ni kuyaanza mambo haya. Tauba yako Mwenyezi Mungu aikubali, ni wewe kuyaanza mambo haya. Sharti la kwanza, Mtume anasema an-nadam, ni kujuta. Unajuta, ni kwa nini nimeweza kulifanya jambo hili? Je, hii an-nadam tunayo? Kila unapolikumbuka kosa ambalo umelifanya, kama ni kweli unajuta wewe, basi lazima utadondosha chozi. Kwa nini nilimuasi Allah? Kwa nini nilikuwa hivi? Na nilikuwa wapi? Lazima udondoshe chozi kwa kumuogopa Allah tabaraka wa taala, kama kweli ni mwenye kujutia dhambi hiyo. Lakini ukijiona wewe unajuta juta, tunaangalia kwamba na bora nisingefanya dhambi ile, alafu basi unajiona upo kawaida, bado hiyo sio tauba. Sio tauba. Tauba ni wenye kujuta, kujuta kulichokuwa kukubwa kabisa. Unasema mimi najuta, kwa nini nilifanya dhambi hii? Kwa nini Mwenyezi Mungu alinikataza kufanya kitu hiki, mimi nikakifanya? Mimi nina kitu gani? Ukifikia extent hii, ujue Allah anaenda kuikubali tauba yako. Jambo la pili ni al-iqla'u min al-ma'siyah, kuacha kabisa lile ovu ambalo ulikuwa unalifanya. Ushajuta, kwa nini nilifanya jambo hili? Ni kuliacha lile ovu, kutolifanya, kusema kwamba hichi kitu ni ovu na silifanyi, pamoja na kuazimia kwamba katika maisha yangu ambayo baada ya hapa Mungu akanipa uhai, basi sitoweza tena kuitenda dhambi hii. Maisha yako yote kusema kwamba ya Rab, mimi sitarudia dhambi hii katika maisha yangu yote utakaonipa baada ya hapa. Ukaweza kuitendea kazi kitu hiki, ahadi hii. Allah anatukhofisha, anatuambia wa aufu bil ahd innal ahda kana mas'ula. Ahadi, tuziogopeni ahadi. Sasa fikiria unapoiogopa ahadi ya kumpa mwanadamu mwenzako kwamba nakuahidi nitakupa kitu fulani, unaogopa kitu hicho, unasema mimi bwana, mimi mambo ya ahadi siyapendi. Sasa ahadi hiyo umempa Allah, Allah, mimi sifanyi kitu hiki, alafu ukakifanya, ukavunja ahadi yako. Usitegemee thawabu na wala usitegemee mema, usitegemee rehema za Mwenyezi Mungu zitakupata wewe. Hicho kitu ondoa katika akili yako. Umevunja ahadi baina yako na Allah, ukasema mimi sifanyi kitu hiki, mimi sifanyi kitu hiki, na naazimia kutokifanya kitu hiki, then kwa mambo yako tu ukaamua kukifanya, ujue hautapata rehma za Allah kamwe. Lakini baada ya kuazimia ni ma'al istighfar, pamoja na kujikurubisha na kumuomba Allah msamaha Kumbembeleza Allah, ya Rabbi nisamehe, ya Rabbi sikufanya kwa makusudi, ya Rabbi nilifanya kwa kufanya hivi, nilifanya kwa bahati mbaya. Kumbembeleza Allah, kujikurubisha, kusimama usiku peke yako, watu wamelala, wewe umesimama peke yako, ya Rabbi nimefanya hiki mimi, nisamehe, nimefanya hiki, nifanyie sahli. Ukifanya hivi basi ujue kama kweli umefikia extent ya vitu hivi vitatu kuvifanya kwa ufasaha wake, basi Allah ni mwenye kusamehe dhambi. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah ni mwenye kusamehe madhambi yote isipokuwa kama utafanya mambo haya. Isipokuwa linaongezwa sharti la nne, kwa sababu tu madhambi dhambani, kwamba madhambi yamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Dhambi ya kwanza ni dhambu baina al-abdi wa rabbihi, ni dhambi baina ya mja na Mola wake. Hii ni dhambi ya kwanza. Dhambi baina ya mja na Mola wake ni haya masharti matatu ya hapo juu. Dhambu baina al-abdi wa sahibihi, hii ni dhambi ya pili, dhambi baina yako, baina ya mja na mwenzake. Basi masharti matatu plus hili la nne. Fala taubatan minhu hatta yarudda almadhalim, hakuna tauba kati ya hivyo viwili, katika hao wawili, isipokuwa mpaka mtu arudishe kama alidhulumu. Kama ulimdhulumu mtu haki yake, mrudishie. Kama huna uwezo wa kuirudisha haki hiyo, nenda kajidhalilishe mbele yake yule mtu, ewe mtu nisamehe, sina mimi cha kufanya. Atakaposema nimekusamehe, Allah naye ndo anapitisha msamaha wake. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mloamin, tubieni kwa Allah tauba iliyokuwa sahihi. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi yake, ya ayuhan nas tubu ila Allahi wastaghfiruh, enyi watu tubieni kwa Allah na mtake msamaha, mtakeni msamaha Allah. Huyu ni kiigizo chetu, huyu ni mwalimu wetu. Kila mmoja lazima ashuhudie kwamba Muhammad ni mtume wake, ni mtume wa Allah, pale anapokuwa katika swala zaidi ya mara tano, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, anasema kabisa. Lakini huyu sasa ndo anatuamrisha kama kweli ni kiigizo chetu, ya ayuha nnas tubu ila Allah wastaghfiruh, rudini kwa Allah na mumtake msamaha. Kwa nini nasema hivi? Anatuelekeza kwamba yeye anafanya vipi. Fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra wa fi riwayati 70, mimi natubu kwa Allah na narejea kwa Allah mara 100 kwa siku moja tu, mara 100, fi riwaya mara 70 kwa siku moja. Anamtaka Allah msamaha, anarudi Allah, kama nilifanya hiki kwa kutojua basi nisamehe. Mtu huyu ambaye kwamba Allah anasema katika suratul Fathi, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar. Allah ameshamsamehe, Allah ameshakusamehe madhambi ambayo kwamba wewe umeyatanguliza na ambayo umeyachelewesha kana kwamba hujayafanya. Allah ameshamsamehe. Lakini atuelekeza mimi ambaye nimefanywa hiyo neema, mimi natubia mara 100. Mimi na wewe, nani ambaye anatubia mara 100 kwa kuhakikisha kabisa natubia kila siku mara 100? Hakuna. Hakuna kwa umma huu wa sasa. Lakini tusiishie kwa kusema hakuna, tunaweza kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atatupokea, kwani hakuna kimbilio isipokuwa ni la kwake. Usikum wa usi nafsi maratan thaniya bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Watukufu wa Islam, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kwa mara nyingine juu ya suala zima la kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Khutba ya kwanza tulizungumzia maana ya tauba. Khutba Tukazungumzia ni masharti yapi ya tauba, lakini tukaizungumzia aya moja kwamba Allah ni mwenye kutubia, Allah ni mwenye kukubali tauba za mja ambaye kwamba ni mwenye kufanya mambo yale kwa ujinga. Lakini Allah anatuambia kwamba tauba hipi haikubali, tauba ipi sasa haikubali. Walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at, na haiwi tauba. Walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at, na haiwi tauba kwa wale ambao wanafanya maovu. Hatta idha hadara ahadahumul maut, mpaka mauti yakaja yakawadhihirikia mbele yao, mauti yakaja yakawadhihirikia mbele yao. Qala inni tubtu al'an, kisha akasema ya Rabbi, hakika mimi natubia sasa hivi. Hii Allah haikubali tauba, hii haikubali, sio tauba, sio tauba kwa wale wanaofanya maovu mpaka kikawaijilia kifo, kisha ndio ukaona sasa mambo magumu, narejea kwa Allah. Sio tauba. Tumwangalie Firaun aliposema amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin, naamini yule Mungu ambaye kwamba wanamwamini Bani Israil na mimi ni Muislamu, na mimi ni miongoni mwa Waislamu. Na pale ndipo ilikuwa mauti yanamfika, anagharikishwa katika bahar. Allah anamwambiaje? Alana waqad asait, sasa hivi, sasa hivi ndio unanijua mimi nani? Yote hii ni majuto ambayo kwamba hayana faida. Sasa hivi ndio unajua ukubwa wangu, kana kwamba ulikuwa hunijui. Pale endapo kina Musa anakufikishia ujumbe kwangu mimi, mpaka ukajiita eti wewe ni Mungu, sasa hivi unarudi kwangu. Ndugu zangu, walipita watu huko nyuma, lakini walisarenda kwa Mwenyezi Mungu. Sisi sio watu tu, sisi ni sawa na vijitu, tushaisha, hatuna kitu tena sasa hivi. Hakuna hata mmoja wetu anaweza kujiita Mungu sasa hivi. Lakini waliojiita mimi Mungu, siku yanamfika ya kumfika, alirudi kwa Allah, ya Rabbi nisameh, mimi sina uwezo. Wewe ni nani ambaye unazidi kuyafanya maasi? Wewe ni nani? Tujue ndugu zangu, tunapoenda huko sipo, kama tukiendelea na haya mambo ambayo wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Allah pia anatuelekeza kila kitu kipo katika Qur'an na hadithi zake. Dunia hii nimeiweka, lakini ni mambo tu ya kupita haya, ni mtihani huu, lakini tukazembea, basi huko ndio tutayapata yale matokeo. Inna Allaha shadidul iqab, haqqan, Allah ni fundi wa kutoa adhabu. Angalia adhabu ndogo ambayo kwamba mtu anapata, adhabu ndogo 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 kabisa, ni ndogo hii, kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema adhabu ndogo ni ya yule mtu ambaye atawekewa makaa ya moto chini ya miguu yake, lakini makaa yale ya moto kiasi cha kwamba yenye mvuke mpaka ukali ule atausikia, ubongo wake unatokota, ubongo unachemka. Huyu ana adhabu ndogo sana mbele ya Allah. Na mtu huyu wengine akamtafsiri ni Abdul Muttalib, Abu Talib, laisa Abdul Muttalib, Abu Talib, ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni mtu ambaye anajitoa maisha yake yote kumlinda Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwamba ameweza kuieneza dini hii ya Uislamu. Amejitoa maisha yake yote, lakini kwa sababu tu Alikufa kafir, hamna msamaha mbele ya Allah kwa kafir. Haki unaijua, unajua haki umeiacha, hamna msamaha. Huyu ana adhabu ndogo. Ndugu yangu, umejichoma na pasi, unakiunguza kidonda hiko wiki mbili tatu, unawekewa tu vidonge, sijui kausha kidonda hiki. Huko hakuna kukausha. Kullama nadjat juluduhum badalnahum juludan ghayraha, kila unapoingizwa katika moto imeisha nyama yako, inabadilishwa nyama mpya kabisa. Liyadhuqul adhab, uonje tu, uonje tu. Kwa namna gani Allah alivyosema, anavyojisifu, mimi ni fundi wa adhabu. Kama unaona Allah hawezi kutoa adhabu, endelea na mambo ambayo unayafanya, endelea nayo. Lakini kama unajua kweli Allah ni mwenye kutoa adhabu zake, turudi kwa Allah. Hakuna kimbilio ndugu zangu, hakuna kimbilio lolote isipokuwa kwa Allah.